Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu zangu, kwanza namshukuru Allah kunifikisha kwa salama Dodoma, na sina shaka ya kuwa mimi nilikuwa nina hamu ya kuja kuwatembeleeni watu wa Dodoma, ingawaje nyinyi mulikuwa muna hamu zaidi pia ya kuniona mimi mdogo wenu. Tunawashukuru wenyeji wetu wakiongozwa na Sheikh Shams Ilmi wa kutupokea pamoja na wengi wetu na kutukirimu zaidi. Lakini zama tulizokuwa nazo ni wepesi sana kupata mtu atakayekukirimu kwa upande wa chakula na malazi, lakini ni ngumu isipokuwa kwa wachache watakao kukirimu kwa upande wa kushirikiana na wewe na kukupatia nguvu kwa kufanikisha gurudumu hili la dawa. Lakini kwa upande wenu takrima za aina zote mbili zimetudhihirikia. Nilivyojulishwa ni kuwa muhadhara huu umepeanwa taarifa katika msikiti huu muda mchache sana, lakini pamoja na hivyo wengi wameacha shughuli zao, wamebaki ili wapate kuyasikiliza yale tutakayoyaongea leo. Kikubwa namuomba Allah anijalie nisiwe mwenye kuwapotezea muda wenu, bali muweze kufaidika kwa yale machache nitakao waelezeni leo. Ndugu zangu, mara nyingi tukiongea tabia njema huwa tunaongea tabia njema baina yetu na viumbe wenzetu. Lakini nikianza muhadhara wangu naomba niulize swali, na nitakuwa nauliza maswali, munisaidie kujibu ili tupate ushirikiano. Sawa? Tumekubaliana? Ni kitu gani mtu akiwa nacho au ni vitu gani mtu akijipamba navyo ndo anakuwa yuko na tabia njema baina yake na Mola wake? Ni kitu gani au ni vitu gani mtu akijipamba navyo au akiwa navyo huyo mtu anakuwa yuko na tabia njema baina yake na Mola wake? Mara nyingi sisi tukiongea tabia njema huwa tunaongea tabia njema baina ya kiumbe na kiumbe mwenzake, si ndio? Sasa ni nani atakayenijibu ili uwe una tabia njema baina yako na Allah, uko na akhlaq nzuri kwa Allah, unatakana uwe na mambo yapi? Nani atanisaidia kujibu? Abdulaziz wapi? Hebu nisaidie Fulus. Nani atanisaidia kujibu nimpatie Msimbazi? Nitajie. Naam kaka.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa
Kwa mimi naona kama ambavyo inaweza kusababisha mtu akawa na tabia njema.
barakatuh.
Cha kwanza, mtu anayejipamba na swala.
Mtu anajipamba na swala.
Cha pili, mtu mwenye imani kuwa kwamba Mungu ndio kila kitu katika hii dunia, ndio muweza wa kila kitu, mema na maovu.
Mashallah.
Cha tatu, mwenye elimu ya dini na kuifanyia kazi ile elimu yake.
Barakallahu fika. Ashika zawadi yako. Mungu akubariki. Yaani zawadi yangu ya kwako. Asante sana. Shukran, barakallahu fika. Amejitahidi kujibu. Allah mbariki. Ili uwe na tabia njema baina yako na Mola wako ni lazima usifike na vitu vitatu: tasdiqu akhbarihi, waridha biaqdarihi, wamtithalu awamirihi. Kuwa na tabia njema baina ya mja na Mola wake ni pale unaposadikisha habari za Mola wako, zile habari ambazo kwamba Allah kazieleza, unaamini moja kwa moja kwamba hizi ni za kweli, si ndio? Sasa hizi tuko katika wakati ndani ya Qur'an na Allah anasema siku ya Kiyama, huu mdomo ili uongee ni lazima ipatikane kiungo ndani kinachoitwa ulimi, si ndio? Ndio utaweza kuongea, si ndio? Lakini Allah akasema siku ya Kiyama ulimi utakuwa na mdomo pia wa kuongea, utoe ushuhuda. Tunaelewana? Huu ulimi huu ambao kwamba uko ndani ya mdomo ndio unakuwezesha kuongea. Huu ulimi utakuwa na mdomo kivyake, utoe ushuhuda kwa yale ulio yaongea. Sawa hapo? Sasa kuna baadhi ya watu habari kama hii wanajaribu kuingiza katika akili yao, wanasema itawezekana vipi ulimi uwe na mdomo, si ndio? Lakini ukiangalia mitandao ya kisasa AI, ChatGPT, utapata wanatengeneza vitu kama hivyo, si ni kweli? Utaona nitengezwa mkono kisha mkono uko na mdomo, intengezwa mguu kisha mguu huo uko na nini? Mdomo. Ama nyinyi hamjaona vitu kama hivyo? Umeona, si ndio? Sasa binadamu huyu anakuwa na wasiwasi kusadikisha habari kama hizi kwamba Allah sema yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Lakini huyu binadamu yasadikisha kwamba AI inaweza kutengeza mkono na ukawa na mdomo. Sijui mmenielewa mfano wangu? Ikiwa AI inaweza kufanya hivyo, unatarajia Mungu anaweza kufanya nini? Si anaweza kufanya makubwa zaidi ya hayo? Haya maendeleo yanavyokuja yote ukiyazingatia ndani yanatubainishia kwamba Allah ni muweza wa mambo mengi. Mambo ambayo kwamba akili yako inaweza kufikiria na mambo ambayo kwamba akili yako haiwezi kufikiria, Allah anaweza kufanya. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni lazima usadikishe habari anazozieleza Allah kwamba zote ni za kweli. Kitu cha pili, waridha biaqdarihi, ni lazima uridhike kwa yale yote aliyokadiria nani? Allah. Siku zote jambo zuri haliko kwa lile unalolipenda, wala jambo baya haliko kwa lile unalolichukia. Lakini uhakika bila shaka jambo zuri ni lolote alilolitaka kwako Allah, na jambo baya ni lolote alilolikataza kwako Allah. Lile alilokadiria Allah likufike liko na kheri na kuna hikma ndani yake. Ukijua hivyo jisalimishe. Ukijua ndani kuna kheri na kuna hikma, basi wewe kuwa ni mwenye kujilazimisha na hilo ulilolijua, uwe na adabu na Allah. Na ikiwa haujajua, ni lazima ujisalimishe kwa namna yoyote. Kwa hiyo kitu cha pili, waridha biaqdarihi, ni lazima uridhike na yale Mungu aliyokukadiria. Jambo la tatu, ndugu zangu, wamtithalu awamirihi, na kutekeleza maamrisho yake.
Kwa hiyo ukiwa uko na haya mambo matatu, wewe uko na tabia njema kwa Allah tabaraka wa taala. Kwanza, sadikisha habari zake. Pili, ridhika na kadari zake. Tatu, tekeleza maamrisho yake. Alichokuamrisha fanya ufanye, na alichokuamrisha uache wacha. Maana alichokukataza maana yake amekuamrisha uache, ndio amekukataza. Tuko pamoja? Nimeanza na utangulizi huu kwa sababu nakuja kuelezeni kisa katika Qur'ani ambacho kwamba kingeelezwa na mtu tungekuwa na wasiwasi kukikubali, lakini kisa hicho ametueleza Allah, kwa hiyo ni lazima tusadikishe habari zake. Katika dunia hii tumeletwa ili Allah tabaraka wa taala atutahini, na mtihani hauko kwa mambo yanayotuumiza, bali pia kwa mambo tunayoyapenda kuna mtihani, kwa sababu kadari za Mungu zimegawanyika aina mbili. Kuna aqdarullahi almu'lima na kuna aqdarullahi almulaima. Kuna aqdarullahi almu'lima na kuna aqdarullahi almulaima. Kuna kadari za Mungu ambazo kwamba zinaumiza. Haimaanishi moyo wako ukiumia, ukahuzunika, ukalia haujaridhika. La, Allah yeye ndo ametuumba kwa uhalisia, ni lazima tuumie na ni lazima tufurahike, ni lazima tulie na ni lazima tucheke. Hii ni maumbile Allah ametuumbia nayo. Lakini unachotakiwa ni wewe usichukie kile Mungu alichokukadiria. Ni lazima uridhike, lakini kuumia ni lazima utaumia. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, innal quluba latahzan wal uyuna latadma wala naqulu illa ma yurdi rabbana. Hakika moyo ni wenye kuhuzunika na macho ni yenye kububujika machozi, lakini hakuna tutakalolisema isipokuwa lile linalomridhisha Mola wetu. Na hakuna watu ambao kwamba Allah anawatahini zaidi kushinda wale anaowapenda zaidi. Ukiwa wewe unataka kupendwa na Allah, ni lazima ujiandae kutahiniwa na Allah. Allah kwa namna yoyote anatutahini, wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Na kwa rehma ya Allah tabaraka wa taala anatutahini, lakini kwa sababu anajua ametuumba kwa uhalisia, sisi ni madhaifu, hatupatii mitihani ambayo kwamba hatuyawezi, anatupatia tunaoyaweza. Kwa sababu waumini walipoomba dua wakasema, wala tuhammilna ma la taqata lana bi, wala usitubebeshe kile tusichoweza kukibeba. Allah aliahidi kwamba sitakubebesha usichoweza kubeba. Kwa hiyo pale unapoona umepewa mtihani, kabla Allah kukupatia mtihani amejua uko na uwezo wa kupambana na huo mtihani. Na siku zote Allah hatupi mitihani kwa malengo tuteseke. Inna Allaha la yabtalika litaktaiba wa innama yabtalika litaktariba. Allah hakutaini ili uishi ndani ya mateso, lakini anakutaini ili uzidi kuwa karibu yake na kumwomba yeye. Na baadhi ya mitihani tunaomba kwamba tunaona kwa macho yetu, inna Allaha btalaka, unaona kwamba Allah amekutaini, wal haqiqatu anna Allaha najjaka, lakini uhakika Allah amekuokoa, hajakutaini. Lakini kwa utizamo wetu mfupi tunaona kwamba Allah kanipa mtihani, kumbe Allah kakuokoa na mitihani. Na Allah anajua si binadamu ni madhaifu, na yeye ndo ametuumba madhaifu, khuliqa linsanu dhaifu. Ndio maana akitaja mitihani anasema wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wa bashiri sabirin. Hii aya ni ishara ya kuonesha kwamba Allah ako na rahma kubwa kwetu sisi. Anasema na nitawatahini. Hakusema wala nabluwannakum bikhawfin, waljui, amesema bishaiin, nitawatahini kwa kitu, si kwa hofu kikamilifu 100%, kwa kiasi fulani cha hofu atawapatia mtihani. Na ameanza kwa mitihani hii hofu, kuwa kosa amani, njaa na upungufu wa nafsi na matunda, lakini mwisho akatoa bishara kwa wenye kusubiri. Ukitaka Allah kupende ni lazima ujue unafaa ujiandae kwa mitihani atakayokupa Allah. Na hakuna waliopendwa zaidi na Allah kushinda manabii wa Allah. Manabii wa Allah ndo wamependwa zaidi na nani? Na Allah. Na hali kadhalika hakuna waliotahiniwa zaidi na Allah kushinda manabii wa Allah tabaraka wa taala. Ndo hapa Nabii Allah Ibrahim Allah kampatia mitihani mingi. Miongoni mwa mtihani ambao kwamba amepewa Ibrahim na nabii wa Allah, amepewa Ibrahim nabii wa Allah na Allah, ni mtihani wa yeye kuishi muda mrefu ndani ya ndoa na hajapata mtoto. Ameishi muda mrefu katika ndoa na bado hajapata mtoto. Na hichi kisa cha Nabii Allah Ibrahim kinatupa funzo gani? Kinatupa funzo hili: siku zote, siku zote usiseme mimi sijajaliwa wakati bado uko hai. Hata kama unachokiendea mbio kwa kumuomba Mungu na bidii zote bado hujapata, lakini ukiingia kaburini hali ya kuwa unachokitaka hujapata, hapo ndipo utagundua kwamba mimi nilikuwa sijajaliwa. Maadamu uko hai, wewe mwekeza na njema Allah na useme muda wangu haujafika. Nabii Allah Ibrahim ameketi muda mrefu yomuomba mtoto, yataka ajaliwe awe na mtoto, mpaka alipofikisha miaka 83. Miaka 83. Huyo afawe babu ama afawe baba? Afawe babu, si ndio? Lakini Allah tabaraka wa taala amemruzuku mtoto akiwa na miaka 83. Hivi mnadhania yeye ameishi ndani ya ndoa miaka mingapi? Si mingi sana. Lakini yeye alimuomba Allah tabaraka wa taala, alinyenyekea kwa Allah tabaraka wa taala. Ittakhadha makanan khalil wa qala bisautin khafi yunaji rabbahu al-ali rabbi habli min ladunka wali. Alifanya kama Zakaria alivyofanya, akamwomba Allah tabaraka wa taala kwa unyenyekevu, kwa sauti ya chini, na kumwomba Allah, nipatie mtoto mwema. Ndugu zangu, siku zote ukienda kuomba kazi, kwanza unangojea ukubaliwe utapewa kazi, kisha ndo unaanza kueleza unahitajia mshahara kiasi gani, si ndio? Kabla hujakubaliwa utapata kazi, utamwambia bosi, mimi nafaa unilipe milioni 2 kweli? Lakini angalia Nabii Allah Ibrahim, kwa sababu yajua yomuomba Allah ambao kwamba innaka samiu dua, wewe ni mwenye kusikia maombi na wewe una uwezo wa kujibu lolote unaloombwa, na wewe ulituahidi tukikuomba utatujibu. Alipomuomba Allah tabaraka wa taala, kabla kuamua atapata mtoto, yeye tayari alieleza yuhitajia mtoto wa sifa gani. Rabbi habli minas salihin, ewe Mola wangu nipatie mtoto mwema. Na hii ndio inatakikana tuombe. Lakini katika dunia hii ilivyokuwa duni, waliopata watoto wanasema laiti hatungezaa, na waliokosa watoto wanatamani laiti watapata watoto. Hivi ndio dunia ilivyo. Aliyepata yuajuta kwa alichopewa, na aliyekosa yuatamani na yeye apewe. Na hii ni ishara ya kuonesha dunia ni duni sana. Kwa hiyo mtu bora ni yule yofurahika kwa alichokuwa nacho na yofanya bidii alichokosa akipate, na mtu duni zaidi ni yule yokosa furaha kwa alichokuwa nacho kwa sababu yohuzunika kwa yale aliyoyakosa. Tumeelewana? Sasa Nabii Allah Ibrahim anamuomba Allah tabaraka wa taala ampatie mtoto. Amemwomba Allah tabaraka wa taala ampatie mtoto. Na mwisho wa kwisha Allah sema fabasharnahu bighulamin halim, tukampatia bishara kupata mtoto mpole. Mtoto huyu Allah tabaraka wa taala anampatia bishara Nabii Allah Ibrahim na kumleta mtoto kwa wakati anaofaa, kwa sifa zinazofaa, kwa sababu huyu ashafikisha miaka 83 yapewa mtoto. Hivi nyinyi mwaona angepewa mtoto kurutu, si angekuwa na presha huyu kweli? Lakini Allah amejua huyu mja wake ashazeeka, akampatia mtoto kwanza mwenye sifa halim, mpole, mtoto mpole, mtoto ambao kwamba yomchukulia ni mtoto wake, na hapo hapo yomchukulia ni mjukuu wake, kwa sababu umri aliokuwa nao Nabii Allah Ibrahim ni umri wa uzee. Sawa? Na hii bishara ilipokuja, imekuja kupeana ishara kwamba mtoto atakayezaliwa ni wa kiume, sio wa kike. Na wakati huu Allah tabaraka wa taala, ama wakati huo ilikuwa hakuna maendeleo ya kisasa ambapo kwamba mtu anaenda kupiga picha ajue ni mwanamke yuko tumboni ama ni mwanamume. Lakini bishara ikija bado haijamalizika ujauzito miezi 4 ikajulikana ni mke ama ni mume. Ujauzito tu ulipopatikana, Allah tabaraka wa taala ashasema atakayezaliwa ni mtoto wa kiume. Ndio Allah sema Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha, Allah anajua yale yanayobebwa na kila mtoto wa kike. Yani kila mwanamke anaobeba tumboni Allah anajua amebeba kiumbe aina gani. Leo utasema kwamba teknolojia imeendelea, pia watu wanajua, lakini watu wanajua ikikamilika miezi 4. Allah anajua lile tone la maji likiingia tu pale likapatana na yai katika kizazi, ashajua kwamba huyu atakuja awe mtoto wa kiume ama wa kike. Ndo akatumia neno Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha. Hakusema Allahu ya'lamu man tahmilu kullu untha, amesema ma, kabla hajakuwa na uhai Allah ashajua. Sasa bishara ya mtoto amekuja, Nabii Allah Ibrahim akampenda mno mtoto wake, amempenda mno mtoto wake. Sikia Ibn al-Qayyim rahimahullah tabaraka wa ta'ala anasemaje? Anasema walamma sa'ala Ibrahimu alayhi salamu alwalada fa'u'tiya wa ta'allaka hubbuhu biqalbihi fa akhadha minhu shu'bah ghara alhabibu ala khalilihi an yakuna fi qalbihi mawdi'un lighayrihi fa amarahu bidhabhihi. Ibrahim alipomwomba Allah ampatie mtoto, Allah akampatia, na yakafungamanika mapenzi yake kwa mtoto wake ndani ya moyo wake, moyo wa Nabii Allah Ibrahim. Ikawa kunao katika moyo ambao kwamba haezi kuona ndani ya moyo isipokuwa Allah peke yake, lakini akitizama moyo anaona upande mmoja kuna mapenzi ya Ibrahim kwa Mola wake, na upande mwingine kuna mapenzi ya Ibrahim kwa mtoto wake. Allah tabaraka wa taala akawa na ghira kuona moyo mmoja alioumba yeye na anaona yeye peke yake ndani, kisha yapatikana mwingine anayopendwa pamoja na yeye katika moyo huo huo mmoja. Tunafahamiana? Na hapo ndipo faamarahu bidhabhihi, Allah akamwamrisha Nabii Allah Ibrahim amchinje mtoto wake. Wa kana al-amru fil manami Liyakuna tanfidhu alma'muri bihi a'zamu ibtila'in wa imtihana, na maamrisho yakaletwa usingizini, ili pia yale maamrisho yao yameletwa kwa njia ya mtihani. Hapa naomba vijana munisikilize kwa makini tena vizuri sana. Allah tabarak wa taala ilikuwa na uwezo wa kumwamrisha Nabii Allah Ibrahim amchinje mtoto wake kwa kumleta Jibril amwambie Allah yukuamrisha mchinje mtoto wako, si ndio? Bali pia ana uwezo wa kumwamrisha mchinje mtoto wake kwa kumwotesha katika usingizi. Allah anakuamrisha umchinje mtoto wako. Lakini angalia, maamrisho kwanza yalikuwa ni mtihani, yamekuja kwa usingizi, ndoto. Lakini pili, maamrisho hayajakuja direct moja kwa moja, yamekuja indirect. Ameota yuamchinja, hajaota yuamrishwa mchinje. Sijui mnanielewa? Ameota yuamchinja, hajaota yuamrishwa amchinje. Alafu angalieni, amri hii imekuja kwa ndoto. Hivi nyinyi mnaonaje amri inakuja kwa ndoto? Huyu ametekeleza amri iliyokuja kwa ndoto. Sisi maamrisho yanakuja kwa Qur'ani na hadithi. Allah anasema fanyeni hivi, wa aqimu salata wa atu zaka. Hii ni amri imekuja kwa mwelekeo moja kwa moja, lakini sisi hatutekelezi. Unaongea kijana twende kwa swali, ukamwambia siko tahara, mimi siko tahara. Sasa unamuuliza yochukua siku ngapi ili atahirike? Sijui mnanielewa? Mnanifahamu? Twende tukaswali, Allah ameamrisha tuswali. Ustadhi, mimi siko msafi, niko na uchafu. Sasa huu uchafu uko nao unachukua siku 3 ama 6 ama 7 ama 15. Si ni pale pale ukienda kunawa kujisafisha unakuja unaswali, si ndio? Sasa angalia nabii wa Allah huyu, Allah anamtahini kwa kumletea maamrisho usingizini. Walam yakun almaqsud dhabhu alwalad, na hayakuwa makusudio ni kuchinjwa yule mtoto. Makusudio ni nini ndugu zangu? Walakin almaqsuda dhabhuhu min qalbihi, lakini makusudio ni kuyachinja yale mapenzi katika moyo wake, ayatoe yabakie mapenzi ya Mola wake peke yake. Tumeelewana? Ndo maana alipoamua kumchinja mtoto, yale mapenzi katika moyo yakatoka, yakabakia mapenzi ya Allah kikamilifu. Mtoto hakuchinjika. Na Allah kwa sababu ni muweza wa kila kitu, anafanya kitu kwa uhalisia wake kinabadilika, kinaacha uhalisia wake. Yaani uhalisia wa kisu ni nini? Uhalisia wa kisu ni kuchinja na kukata, si ndio? Lakini kwa sababu yeye ni muweza, amefanya kile kisu kibadilishe uhalisia wake kwa Ismail, lakini kisibadilishe uhalisia wake kwa kitu chengine chochote kilichobaki. Ilikuwa makusudio ni kuchinja yale mapenzi katika moyo, liyukhallisa alqalba lirabbi, ili autakase moyo uwe wa Mola Allah tabaraka wa taala peke yake. Falamma badara alkhalilu alayhi salatu wassalamu ila alimtithali, alipofanya bidii na kwenda mbio nabii wa Allah, kipenzi cha Allah, kutekeleza maamrisho. Kwanza hii ni ishara ya kuonyesha alikuwa na adabu na Allah, aliridhika kwa mtihani. Na haimaanishi ukiridhika kwa mtihani Mungu aliokupa usimwombe Mungu akuondoshe katika mtihani. Sijui mnanielewa? Leo watu wanadhania kuridhika kwa mtihani uliokuwa nao ni ubakie kumwambia Mungu, utaki kumwomba Mola niondoshee huu mtihani. Wao wasema bora mimi niridhike ni una subra. La, muombe Mungu.
Ndo nabii wa Allah huyo aliridhika kwa huu mtihani, lakini kuridhika kwake bado amemwomba Allah tabaraka wa taala yeye amtoe katika mtihani huu. Kitu cha pili, Nabii Allah Ibrahim yuko na adabu na Allah. Pale maamrisho alipokuja, moja kwa moja amekimbilia kutekeleza maamrisho. Angalieni Banu Israili wameamrishwa wachinje ng'ombe. Allah sema fadhabahuha wama kadu fa'ilin, walimchinja ng'ombe lakini walikaribia washindwe kufanya jambo hilo. Tuko pamoja? Kuchinja ng'ombe na kuchinja mtoto ipi ndo lepesi? Si ng'ombe kawaida yachinjwa, lakini walipoambiwa chinjeni ng'ombe walisema wanasema Banu Israil kwamba ma hii ni ng'ombe yupi? Wakaambiwa ni yupi? Wakasema ma launuha, rangi yake ni ipi? Wakaambiwa rangi. Ikawa unauliza maswali maswali maswali, lakini mwisho alimchinja. Angalia na huyu nabii wa Allah ameamrishwa mchinje mtoto, moja kwa moja akakimbilia kutekeleza maamrisho hayo. Waqaddama mahabbata Allahi ala mahabbati waladihi, akatanguliza mapenzi ya Mola wake juu ya mapenzi ya mtoto wake. Leo wallahi kuna watu ni wameshika dini, ni wacha Mungu, lakini pindi Allah anapowaruzukia watoto, wakawa wale watoto wao katika mitihani, wanamuomba Mungu, wanamuomba Mungu, mwisho mtoto ikiwa haponi, wanasema wacha twende kwa wataalamu. Hapo wanakadimisha mapenzi yao kwa watoto wao, wanaacha mapenzi yao kwa Mola wao. Nanielewa? Wanaenda kwa wataalamu. Na dunia hii tunaoishi ndani yake inabadilisha kila kitu kwa uhakika wake. Kwenda kwa mchawi unaambiwa unaenda kwa mtaalamu. Nani amesema mchawi ni mtaalamu? Tumeelewana? Lakini Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam akampenda Allah tabaraka wa taala na akatanguliza mapenzi ya Allah juu ya mapenzi ya watoto wake. Fahasala almaqsudu farufia adhabhu, yakapatikana yaliyokusudiwa na huku kuchinjwa Ismail kukaondoka. Ndugu zangu, mtihani huu haukuwa tu ni mtihani kwa Nabii Allah Ibrahim, hata kwa mtoto wake. Na angalieni Allah siku zote mitihani yake yualeta kwa wakati wake munasibu. Nabii Allah Ibrahim mtoto wake alipokuwa mdogo ilikuwa bado hajaona faida ya mtoto, lakini mtoto alipoinukia akawa mkakamavu kiasi, hapo ndipo alipoona faida ya mtoto akafurahika kwa mtoto wake. Allah sema falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Ilipofika umri ambao kwamba yuwaweza mtuma mtoto wake, nenda sehemu fulani nichukulie kitu fulani, na mtoto yuweza mwambia babake nakupenda, na hili ndo neno linalomfariji baba zaidi. Na baba yafurahika akimwambia mtoto wake nakupenda, wakati mtoto yuaelewa ni nini maana ya neno nakupenda. Hii inamfurahisha zaidi mzazi, si ndio? Akiwa mchanga ukimwambia nakupenda, wajua haelewi, haikufurahishi. Lakini ikiwa unamwambia wakati wa kuelewa, ya kufurahisha. Sasa mtoto alipofikia umri ambao kwamba yuwafahamu na yuwaweza tumwa akatumika, hapo ndipo Nabii Allah Ibrahim anamwambia mtoto wake, inni ara fil manami, mimi naona usingizini. Hakusema mimi nimeona usingizini, amesema mimi naona usingizini. Nabii Allah Yusuf alimwambia babake inni raaitu, hakusema inni ara, si ndio? Inni raaitu ahada ashara kaukaba. Lakini Nabii Allah Ibrahim anamwambia mtoto wake inni ara fil manami, naona usingizini.
Kwa sababu Nabii Allah Yusuf aliona mara moja ndio akasema niliona. Lakini Nabii Allah Ibrahim ameona mara kadhaa ikikaririka ile ndoto, ndo akatumia neno inni ara fil manami kuonesha kitendo hichi kilikuwa ni endelevu, kinaendelea. Naona kwamba nakuchinja. Na hapa Nabii Allah Ibrahim amemweleza mtoto wake kwa malengo gani? Kwa kumshauri? La. Lau Nabii Allah Ibrahim ameletewa maamrisho na moja kwa moja akachukua hatua, ingeonekana labda ilikuwa hana mapenzi na huyu mtoto, ndio maana amechukua maamrisho haraka akamuua. Lakini kututhibitishia kwamba ana mapenzi na mtoto wake, ndo maana anamwambia nimeamrishwa nikuchinje, ili sisi tupate funzo ni namna gani mtoto yuko na tabia njema kwa Allah, na si kwa Allah tu, pia kwa wazazi wake. Lao angeuawa bila kuelezwa chochote, hatungepata funzo la kuonesha kwamba mtoto huyu ni mwema kwa mzazi wake. Tunaelewana? Sasa ni sisi tujiulize swali, je, sisi ni wema kwa wazazi wetu? Mzazi huyu anamueleza mtoto wake nimeamrishwa ni kuchinje na Allah. Mtoto yuko tayari kutii kwa jambo la kupoteza maisha yake. Huyu ni mtoto mwema, si ndio? Lakini kuna mtoto mwovu ambao kwamba yuamrishwa na babake kwa jambo la kuokoa maisha yake na hataki kutii. Ya bunayya arkam ma'ana wala takun ma'al kafirin. Nabii Allah Nuh anamwambia mtoto wake, panda boti na sisi nikuokoe, usiangamie na mafuriko ya maji, usiwe miongoni mwa wale waliokufuru. Mtoto anayetaka kuokolewa maisha na babake na yuamrishwa na babake yuasi. Lakini mtoto ambao kwamba ataka kusambaratishwa maisha yake na babake, amejua ni amri ya Allah, pamoja na kuwa maisha yake atamalizika, amekuwa tayari kumtii mzazi wake. Je, sisi watoto wa sasa katika hizi aina mbili tuko upande upi? Tuko upande wa kukubali kuwatii wazazi wetu? Bali sisi tunawaasi wazazi wetu, hata kama ni mambo ya kumaasi Mola wetu, wazazi wetu hayapendi. Pia utaambia mzazi, usiniingilie bwana, haya ni maisha yangu. Lazima tuwe watiifu. Na angalia amri hii, pamoja na kuwa imekuja wakati Nabii Allah Ibrahim yampenda Ismail, pamoja na kuwa imekuja kwa njia ya ndoto, lakini linaloshangaza si kuamrishwa Nabii Allah Ibrahim amchinje mtoto, bali linaloshangaza zaidi ni yeye mwenyewe yatakiwa atekeleze hayo maamrisho. Tuko pamoja? Leo angeamrishwa amuue, labda angempiga na bakora ya kichwa akafilia mbali. Lakini nyinyi mnaonaje ndugu zangu? Wewe umlaze mtoto wako na upitishe kisu ukikirudisha kwa shingo mpaka umchinje, ni jambo lepesi kweli? Hili ni jambo zito sana. Kwa hiyo akamweleza mtoto wake, nimeamrishwa nikuchinje, ili tupate kubainikiwa mahusiano ya baba na mtoto wake ni mazuri na mahusiano ya mtoto na babake ni mazuri. Lakini angalieni mtoto mwema alijibu nini? Alimwambia, ya abati fa'al ma tu'mar, ewe baba fanya ulichoamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, fanya ulichoamrishwa utanipata mimi, Mungu akitaka ni miongoni mwa wale watakaosubiri. Kwa hiyo mtu mpaka awe na subra, ni matakwa ya Allah na rehma yake kumjalia awe na subra. Hakuamini nafsi yake wala hakuamini malezi aliyopewa na babake, pamoja na kuwa babake ni Abul Anbiya, amesema satajiduni insha Allahu minas sabirin. Anamweleza babake majibu haya mazuri. Hapo shetani anakuja kwa Nabii Allah Ibrahim, anamwambia, wewe uliomba siku nyingi upate mtoto, usimpoteze mtoto wako.
Wewe uliomba siku nyingi upate mtoto, usimuue kwa sababu ya ndoto. Nabii Allah Ibrahim yompiga mawe shetani yule kwa kutoa mawazo mabaya. Anarudi kwa mtoto, usikubali wewe. Anaenda kwa mamake mtoto, siku nyingi ilikuwa wewe ambao ni tasa uzai, leo umepewa mtoto, wakubali akauawe. Yompiga mawe yule shetani na yosema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kisha anaenda pia kwa mtoto kumshawishi, na hali kadhalika inafanyika hivyo hivyo. Sasa Nabii Allah Ibrahim anakimbilia kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Mtoto mwema anamwamrisha babake mambo matatu. Anamwambia, ewe babangu, hakikisha ukitaka kunichinja umenifunga mikono yangu na miguu yangu, umenifunga mikono yangu na miguu yangu, ili kiwiliwili changu kitulie kama ulivyotulia moyo wangu, kwa sababu nikifanya ushindani, wewe baba ni mzee, utashindwa kupambana na mimi. Kwa hiyo kitu cha kwanza nifunge mikono yangu na miguu yangu, nipate utulivu, nisikusumbue. Lakini kitu cha pili, ukinichinja nielekeze uso wangu chini, kwa sababu huenda nikiona kile kisu nitakuwa na uoga, nibabaike, usiweze kunichinja. Na wewe ukiniona na babaika unihurumie, ukose ujasiri wa kunichinja. Jambo la ngapi hilo? La pili. Jambo la tatu, kuwa na tahadhari unaponichinja, damu isije kakurukia kwa nguo. Mamangu asije akaona ile damu akapatwa na huzuni, mimi mwanawe nimechinjwa. Wako wapi watoto siku hizi wanaowasaidia wazazi wao kwa kutekeleza mambo itakaowapelekea wapate radhi za Mola wao? Wako wapi? Angalia mtoto huyu anamwelekeza babake, anamshauri babake kwa jambo ambalo kwamba ni la kumaliza maisha yake. Nabii Allah Ibrahim, angalieni, alipoamua kumchinja mtoto, ashahakikisha kisu kinapata, akikipitisha hakikati. Je, yuwakimbilia kuacha kwa sababu hakikati? Leo tuko katika dunia ambapo kwamba mtu huenda ikawa yuwaswali, lakini akiwa mgonjwa ukamwambia twende kwa swali au swali, ukamwambia kwani hujui mimi ni mgonjwa? Akiwa mgonjwa adhania ameritaa kutekeleza ibada. Huyu Nabii Allah Ibrahim kisu kilipokuwa hakikati, hakusema Bwana Mungu nimetekeleza, umeona mwenyewe kisu hakikati. Alirudi akaanza kukitia makali upya, pamoja na kuwa kina makali. Yuarudia tena kumchinja mtoto wake hakikati, yotia tena makali, yuarudia hakikati, yotia tena makali. Hii ilikuwa ni mtihani kwake. Je, atawacha moja kwa moja ama atatafuta suluhisho hadi atekeleze maamrisho? Ndio wewe ukiwa mgonjwa na wajua Allah amekuamrisha, huwezi kuswali kuketi, watafuta suluhisho waswali huwezi kuswali kusimama, waswali kuketi. Huwezi kuswali kuketi, utafuta suluhisho, waswali kwa kulala. Huwezi kuswali kwa kulala, utafuta suluhisho, waswali kwa namna yoyote unaoweza. Haya ndo mapenzi ya kweli. Lakini sio mtu yachukua mali ya haramu alafu yakwambia maisha magumu. Mungu mwenyewe yajua anatafuta riziki. Sio wako watu wanasema hivyo. Pale maisha yanakuwa magumu, pia Allah yokutaini. Je, utaacha kutafuta cha halali ama utaendelea kutafuta cha halali hata kama maisha ni magumu? Nabii Allah Ibrahim anapata mtihani huo wote, lakini bado ananoa vizuri kisu ili amchinje mtoto wake. Falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi almuhsinin inna hadha lahuwa albala'u almubin wafadainahu bidhibhin adhim. Alipoendelea akaendelea akaendelea, malengo ilikuwa si Allah yuwataka damu ya Nabii Allah Ismaili mwaike, wala Nabii Allah Ismaili achinjwe, lakini malengo ilikuwa anataka yale mapenzi ya babake Ismail Juu ya Ismail yalikuwa ndani ya moyo ambao kwamba umebeba mapenzi ya Allah, mapenzi yale yachinjwe, yatoke, yabakie ndani ya moyo mmoja. Mapenzi kikamilifu ni ya Allah peke yake. Na hii ndio uhakika wa tawakkul. Anasema Imam Ahmad ibn Hanbal, at-tawakkulu huwa qat'u al-qalbi 'anil khalqi, qat'u al-qalbi 'anil khalqi. Uhakika wa tawakkul ni kuukata moyo usiwe na nafasi yoyote ndani na viumbe, lakini moyo huo uwe na nafasi ya muumba peke yake, umtegemee tu muumba. Allah anasema hakika huu ni mtihani mzito sana tuliompatia Nabii Allah Ibrahim, na bila shaka umekuwa mzito kwa sababu mapenzi kwa Allah ya Nabii Allah Ibrahim yalikuwa makubwa, ndo mtihani ukawa makubwa. Na mtihani ukiwa mkubwa, lazima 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 malipo yake yanakuwa makubwa. Inna idhama albala ma idhami aljaza wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sakht wa ala qadri al-iman yakunu al-bala. Hakika ukubwa wa mtihani umefungamana na ukubwa wa malipo ya mtihani. Hata hapa duniani aliyepita mtihani wa chekechea anakuwa bora kushinda aliyepita mtihani wa shule ya msingi. Aliyepita mtihani wa shule ya msingi anakuwa bora kushinda aliyepita mtihani wa chuo kikuu. La, mtihani ukizidi kuwa mkubwa inakufanya wewe uliopita mtihani kuwa bora. Wa fil imtihani yukramu almar'u au yuhan, na katika mtihani mtu anakirimiwa au anadhalilishwa. Kwa hiyo ukipata mtihani huenda tadhunnu annaka hurimta baida annaka ruhimta, utadhania kwamba Allah amekuharamishia, amekuziwilia usipate jambo hili, lakini uhalisia kumbe kule yeye kukuziwilia usipate hilo jambo ni rahma, amekuhurumia. Nabii Allah Ibrahim anaamua kumchinja mtoto wake na kisu akipati. Kama vile Nabii Allah Ibrahim alipoamuliwa kuchomwa na moto, moto ulikuwa unachoma kila kitu, lakini haumchomi nani? Nabii Allah Ibrahim. Na saizi mtoto wake kisu kinakata kila kitu, lakini hakimkati nani? Hakimkati Ismail. Huu ndo muujiza na mambo ya ajabu ya Allah tabaraka wa taala. Kila kitu kinabakia kwa uhalisia wake, lakini pale Allah hataki kifanye kazi kwa uhalisia wake, hakifanyi. Hivi ni kitu gani kilimfanya na Firaun ameshindwa kumuua Musa na Harun? Ni kwa sababu ilikuwa hana uwezo. Si ameua wachawi zaidi ya 70,000, si ndio? Ikiwa ameua wachawi wote, mbona hajamuua Musa na Harun? Kwa sababu Allah ilikuwa hataki, na jambo lolote asilolitaka Allah haliwi. Ma shaa Allahu kana wa in lam yasha wa ma shi'tu in lam tasha lam yakuni. Anachotaka Allah kitakuwa hata kama mimi na wewe hatutaki, na anacho asichokitaka Allah hakiwi hata kama mimi na wewe tunakitaka. Ndugu zangu, namaliza na haya. Aliyokuwa anataka kuchinjwa ni nani? Ni Nabii Allah Ismail ama ni Nabii Allah Ishaq? Ismail. Ukisoma hizi aya nilizotangulia kusoma, fabasharnahu bighulamin halim falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam. Mwisho Allah akasema inna hadha lahuwa albala'u almubin wa fadaynahu bidhibhin adhim wa tarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ibrahim. Mbele Allah tabaraka wa taala baada ya kutaja haya yote akasema fabasharnahu bi Ishaqa nabiyyan min as-salihin. Hii ni ishara kuonesha aliyetaka kuchinjwa sio Ishaq, kwa sababu bishara iliyokuja baada ya huyo aliyotaka kuchinjwa kuzaliwa wa pili ilikuwa nafasi zaliwe nani?
Ishaq. Sawa. Alafu ishara ya pili ya kuonesha aliyotaka kuchinjwa ni Ismail, si Ishaq. Allah asema katika Qur'an, wabasharnahu bi Ishaqa, aya sema wa min warai Ishaqa Yaqub, wa min warai Ishaqa Yaqub. Na huyu baada ya Ishaq kubashiriwa ampate Ishaq, Nabii Allah Ibrahim anaambia baada ya Ishaq, Ishaq atamzaa nani? Yaqub, si ndio? Ikiwa ashaambiwa na Allah Ishaq atamzaa Yaqub, hiyo ni ishara kwamba Ishaq ataishi aoe azae, si ndio? Sasa ikiwa yojua huyu ataishi aoe azae, na saizi waamrishwa amchinje akiwa mdogo, bimaana atakuwa na yakini huyu namchinja lakini hafi, si ndio? Ikiwa yojua hivyo itakuwa yuko kwa mtihani ama hayuko kwa mtihani? Hayuko kwa mtihani, kwa sababu Allah ashasema Ishaq atamzaa Yaqub, yojua huyo hafi. Kama vile alivyojua Nabii Allah Yaqub kwamba hawa ndugu zake Yusuf wadai wamemuua Yusuf, au Yusuf kaliwa kafa, alisema haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Kwa sababu alijua kwamba huyu lazima awe nabii, atakufa vipi akiwa mdogo, si ndio? Lazima awe nabii, hawezi kufa akiwa mdogo. Akajua huu ni urongo, kisha akawaambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msichokijua, bimaana ninachokijua mtoto wangu Yusuf lazima awe nabii. Nyinyi mtasemaje ameliwa na mbwa mwitu kafa? Haiwezekani. Sasa Ibrahim alijua Ishaq amepewa bishara kwamba atamzaa Yaqub, kwa hiyo hii amri haiwezi kuja kwa Ishaq kisha iwe ni mtihani kwa Ibrahim, lazima iwe imekuja kwa Ismail ndio ikawa ni mtihani kwa nani? Ibrahim. Alafu mtihani unazidi kuwa mkubwa ikiwa mtoto ulionaye ni mmoja peke yake. Sasa una watoto wawili, umeamua chinja mmoja, si utamtafuta kurutu? Ndio useme huyu akienda hana wasiwasi huyu. Lakini angalia alipokuwa na mtoto yule yule, ndo hapo ilikuwa ni mtihani. Na Allah tabaraka wa taala akikupa mtihani ukawa na subra na ukapita, basi malipo yake yanakuwa maradufu. Mwanzo aliomba apewe mtoto, alipopewa mtoto hajaomba apewe tena mtoto, kwa sababu Allah shaitikia dua. Lakini alipopewa mtihani wa kumuua mtoto ikawa ni sababu ya kupata mtoto mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu, tusihuzunike kwa mitihani tunaopata. Allah akikupokonya ukaridhika, basi ujue ukipoteza kitu ambacho kwamba hujatarajia kupoteza, Allah atakupatia kitu ambacho kwamba hujatarajia kukimiliki. Hachukui isipokuwa anakupatia zaidi na bora zaidi. Ni sisi turidhike na sisi tuwe na subra. Swali vijana, namaliza nalo. Je, sisi kwa wazazi wetu ni kama Ismail kwa babake, au sisi kwa wazazi wetu ni kama mtoto wa Nuh kwa babake? Kila mmoja ajitathmini, kisha kila mmoja arekebishe pale anapojua amepaharibu. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na washukuru sana, Mungu awabariki sana, kuanzia imamu wetu ambaye kwamba amenifariji kwa kusema kwamba ilikuwa ananipenda. Namwambia Allah ampende kwa lile alilonipendea kwa ajili yake, na Allah atujalie tupendane kwa ajili yake, na Allah atudumishe tubakie na mapenzi ya kumpenda yeye, ili siku ya Kiyama tuwe peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na washukuru na nyinyi nyote ambao kwamba mmeacha shughuli zenu na mkeketi mkatusikiliza. Namuomba Allah tabaraka wa taala tusamehe dhambi zetu. Allah tabaraka wa taala tufanyie wepesi kuyafanya yale anayoyapenda, atufanyie wepesi kuyaacha yale aliyotukataza. Allah tabaraka wa taala turuzukie tauba ya kweli kabla kufa kwetu, na atufishe kwa hali inayomridhisha. Aturuzukie kutamka shahada wakati zinapotolewa roho zetu. Tunamwomba Allah kama alivyoturuzukia kumwamini mtume wake aliyekuwa hatujamuona, aturuzukie kuwa na yeye peponi aliyekuwa tunamuona. Tunamwomba Allah aturuzukie kuwapenda anaowapenda, kuyapenda anayoyapenda. Allah aturuzukie pia kumpenda yeye Allah tabaraka wa taala. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
MBTV, dira ya maisha yako. Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.